Ebana, Mr. Producer Yusco Tana Beat, mambo vipi?
Kama kawa mjomba.
Mnyama, harakati zinaenda au sio?
Fresh. Mungu ana bless.
Tunasikia imegoma tu Yusco Yusco, lakini baadhi ya watu hamfahamu Yusco ni nani. Sasa leo tunataka tufahamu kwanza Yusco ni nani, watu ambao hamfahamu.
Bwana Yusco ni mtu tu kama watu wengine, ila kiupande wa pili ni mtu ambaye anayefanya sanaa muziki, ni producer anamaanisha.
Embu leo tuambie wasanii gani wakubwa umefanya nao kazi na ngoma zimeenda, lakini mafanikio yale ambao wamepata wao we bado hujayashika. Unasikia tu ngoma zinaenda, lakini mafanikio yako hayajakaa sawa.
Kwanza kabisa sitaki nikupe porojo. Kiupande wa wasanii wakubwa huko sijafikia bado ngazi ya kufanya kazi na wasanii ambao walioenda, ila kidogo angalau Mungu anasaidia, nakutana na wasanii ambao wapo saizi yangu kama mimi na tunafanya vizuri.
Ndio. Ni msanii gani ushafanya naye kazi ambaye kidogo jina limesikika?
Jina limesikika. Nyendo nimefanya naye kazi kadhaa na hapo wengine kibao tu.
Ndio. Na ni msanii gani unatamani siku moja aje studio kwako umbless tu ili ufanye naye kazi kutokana na mapenzi na kupenda namna anavyoimba?
Yani twende mbele na kurudi nyuma. Yani katika msanii ambaye, yani kwanza ulivyosema msanii umekosea, kwa sababu mimi na wanangu shansoma.
Ndio.
Yani kabla hawajapata pata majina shansoma. Na mimi hivi maisha yetu ya sanaa geto geto, wao wametangulia, mimi bado nipo chini. Yani ulitakiwa uniambie wasanii.
Ndio.
Kwa hiyo nikisema mmoja hapo sitolizika, bwana wataje wawili.
Ndio.
Hapo mimi wasanii ambao nitawabless Chembe Zedoni na Kibuyu. Yani ndo wasanii ambao mimi nipo tayari kufanya nao kazi muda wote.
Au ndo unawakubali?
Na wakubali kwa sababu ni familia. Ukiachana tu na usanii wao ni familia yani.
Na kuna baadhi ya wasanii wanatamani kufanya kazi na wewe, huenda kama wanasikiaga sana kazi zako, hawafahamu studio ipo wapi na utaratibu wako wa kazi. Embu waweke wazi ili wafahamu Yusco anafanyaje kazi na studio ipo maeneo gani.
Studio inapatikana Tandale kwa Tumbo. Na kazi mimi nafanya kama tukisikilizana kazi basi zinafanyika. Kuliko ni mtu unakutana na msanii mwingine anakuja studio anafanya anavyotaka yeye, shansome.
Ndio.
Sasa usifanye kitu kwa kujiridhisha wewe, fanya kitu na mimi nilizike. Yani wote kiroho safi, yani mimi nilizike na wewe msanii ulizike. So ufanye kitu kwa manufaa yako wewe, mradi mimi nimeimba vizuri afu mimi katika roho yangu nikasema kaimba vibaya, inakuwa sio fair. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi kiroho moja.
Na ni changamoto gani anazipata Yusco akiwa studio na wasanii kadhaa ambao anafanya nao kazi?
Changamoto zipo. Kwa mfano labda unakuta msanii anakuja, bwana Yusco vipi fresh, tufanye kazi. Shansoma. Sawa, tunafanya kazi. Lakini katika kufanya kazi mimi na yeye, mimi nipo serious, unakuta yeye hayupo serious. Hizo ndio changamoto unazokutana nazo. Wewe mwenyewe unaelewa, nisema mtu hayupo serious na unajua anamaanisha nini. Shansoma.
Ndio. Kwa hiyo neno la mwisho labda la kuzungumza na wasanii ambao wanataka kufanya kazi na Yusco, unawaambia kitu gani?
Mimi cha kuwaambia wasanii waongeze sana nini speed ya kuimba, kwa sababu sasa hivi bwana ukikaa ukisikiliza ngoma zinazotoka katika mastudio mengine huko kwa kina sijui nani sijui nani, yani ngoma mwenyewe kusikiliza unapenda ni kiasi kwamba hata mwenyewe kuna ngoma nikizisikiliza na kuwa natamani sana ungekuwa mkono wangu. Shansome, kwa sababu producer na msanii wanasikilizana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba msanii unapokuja studio, producer anapokuambia kitu msikilize, na wewe producer msanii anapokuambia kitu msikilize, kwa wote msikilizane. Msiposikilizana hapo kiufupi yani mtatengeneza makabichi na maboga.
Sasa mimi nataka utoe tuseme shout out kwa producer mmoja wa ambaye kwa sababu unafanya muziki wa Singeli, nataka utoe shavu kwa producer mmoja wa Singeli ambaye wewe unamkubali kinoma noma, nataka umtaje hapa, unatamani siku moja ushare naye kitu alafu muue jambo liwe kubwa kinoma noma. Nini ni producer gani wa Singeli unamkubali unatamani kufanya naye kazi moja?
Kwa producer Singeli, ukweli mimi sijaona, kwa sababu kwanza ma producer Singeli kwanza Wana kitu ambacho ni tayari, afu mziki shule blaza, kama unavyoelewa shansoma. Yaani mziki shule maana yake mziki hauna mwisho. Kwa mimi kwa producer Singeli sijaona mtu akumfuata eti kumlilia mimi shida zangu.
Sio kumlilia shida, yani kutamani tu kufanya naye kazi moja, ni siku moja mshare idea, okay, na kitu chako na kitu chake muue zaidi.
Ah, yupo mwanangu, sema hana jina sana. Hata nikimtaja wewe mwenyewe utauliza huyo ndio nani.
Mtaje tumpe maua yake.
Yupo mwanangu fulani yupo kule chama kule anaitwa Bea. Huyo mwanangu ni producer mkali sana.
Kwa wenye jina mmoja, wenye jina.
Wenye jina? Hapana,
Yaani at least kidogo mikono yake, yani kidogo hata kidogo tu kwamba unazisikia sikia ngoma zake, unasema huyu kidogo kama ana kitu.
Yupo.
Mpe maua, mpe maua.
Ah, kwani producer anayetrend sasa hivi hajulikani nani?
No, sisi
Wewe mpaka nimtaje jina ongo. Gudi.
Good Master.
Gudi Master. Huyo ndio producer mimi naona sasa hivi kashikilia bango la Singeli analiongoza.
Au sio?
Hakuna mwingine. Kama kuna mwingine unamjua yeye mtaje.
Ila wewe upande wako?
Mimi namuona Gudi.
Good Master.
Wewe unaona wewe mwingine nani? Kiachana na Gudi.
Bana, tulikuwa na producer Yusco Tanabiti na amempa maua yake producer Good Master, ndo anashikilia bango la Singeli kwa sasa. Mimi siwezi kukataa, ila wewe kama unabisha dondosha comment yako hapa chini, alafu hakikisha unatufollow ili kupata update zetu nyingi. Mimi naitwa Stone Gold, Leke Media na Muuka Toto TV. Tuondoke nalo kabisa mwanangu.